Sio mpango wa Mungu kwamba eti amesha kuinua amekufikisha pale juu ndo akupige magonjwa. Hapana, sio mpango wa Mungu. Sio mpango wa Mungu awasaidie watu watoke from the scratch mpaka wafike the peak of success alafu awaue. Amesema kwenye Biblia, mtajenga nyumba, mtakaa ndani yake, mtalima mashamba, mtakula na ile mizabibu. Kwa nini tunaona sasa hivi mtu anafunga ndoa leo, binti anakufa kesho? Kwa nini? Shetani ameweka uganga na uchawi. Naongea na jamii ambayo sasa hivi tuko kwenye social media, kila kitu kiko exposed. Siku hizi ngoja niongee na mabinti. Mtu anakuwa mjamzito, anapiga picha na kitumbo chake amekiweka nje. Fuatilieni mwaka huu, mwaka jana, ukiingilia kwenye social media nyingi utakuta watu wengi wanafariki wakiwa wanajifungua, mabinti wadogo kabisa wabichi. Shida iko wapi? Uganga na uchawi, tunampa access adui. Oh, sijui nina baby shower. Okay, mnafanya msije mkanipiga mawe mtumishi wa Mungu. Nowadays uganga na uchawi una operate kirahisi kwa sababu we don't cover our things. Hatufichi vitu vyetu. Mtu akipata promotion kidogo anapiga picha anaonyesha. Mtoto wake amefaulu vizuri darasani anapiga picha anaonyesha. Unakuta yule mtoto akishaonyesha vile, ghafla anaanza kupata attack.